Ya kilimo na ufugaji. Sasa hivi katika masuala ya maambukizi tunaangalia sana makundi muhimu ambayo yanapewa vipaumbele. Hasa pia kwenye kilimo kuna maeneo hayo tunaona maambukizi pia yanakuwepo, yanachagizwa pia na vilimo vile vya tunaita vikubwa. Mfano ukienda kwenye mashamba ya sukari, mashamba ya kahawa makubwa, ya chai na kadhalika. Kwa hiyo kama TACAIDS haya maeneo tumeyaona na kushirikiana na wadau tunaweza kufikia kwenye maeneo ya kuhakikisha kwamba kwenye mashamba ya chai, mashamba ya miwa, wanatengeneza sukari, Mtibwa, Kagera na kadhalika, wanafikiwa na huduma hizi. Na kule ukienda utakuta kuna huduma za mkoba zinatolewa kuanzia swala la upimaji, lakini pia utoaji wa hizi dawa za ARV na kuhakikisha kwamba wanapata vipimo ambavyo vinaendelea kufuatilia. Kwa hiyo kama TACAIDS sisi tunafika kote kwenye maeneo yote kuanzia wavuvi huko kwenye visiwa na maeneo yote ya uchimbaji na kadhalika, kwa sababu kutokana na shughuli zao zinawaweka kwenye hatari ya kupata maambukizi ya VVU. Wengi wanatoka mbali, wanakaa mbali na familia zao. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tunatilia mkazo na kuhakikisha kwamba tunapata elimu na huduma hizi zinawafikia.